Sports Club. Kwanza mimi binafsi nimefarijika sana. Nimefarijika kwa heshima hii kubwa mliompa Dr. Pombe Joseph Magufuli. Tufahamu kwamba ofisi hii iko chini ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo jambo lolote, aidha jema la aina lolote litakalofanyika, manake ni heshima kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninyi mmeleta heshima kubwa ya ajabu ambayo haijawahi kutokea. Kumbukeni zamani TAMISEMI inasifika kwa mabaya. Sasa TAMISEMI imebadilika, inasifika kwa nini? Kwa mazuri. Hongereni sana sana. Nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu katika wizara zote ndani ya Tanzania, wizara ambayo iko chini ya rais mwenyewe ndio wizara yenye timu nzuri, timu ya ligi kuu ya mpira wa pete, na si nyingine timu ya TAMISEMI Sports Club. Hongereni sana. Lakini nakumbuka niliwatuma tukiwa na viongozi wenzangu mara baada ya timu zilizofanya vizuri zaidi kwenda kushiriki ligi ya muungano kule Zanzibar. Niliwaambia tunawatuma mwende Zanzibar, lakini msintie aibu Mheshimiwa Rais. Na ninyi mliniahidi. Na bahati mbaya Watanzania hawafahamu, katika wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania kwa mpira wa pete, TAMISEMI imetoa wachezaji watano wa timu ya taifa mpira wa pete Tanzania. Kwa hiyo katika wachezaji wote waliochaguliwa, timu zilizotoa wachezaji wengi ni timu mbili, timu ya TAMISEMI na timu ya jeshi, timu ya JKT Mbweni. Wengine wote Jeshi Stars, sijui Eagle nini, wana mchezaji mmoja mmoja wa kubabaisha, wa kubangaiza, basi angalau na wao wamo. Lakini sasa mlichokwenda kufanya, tumeenda kushiriki ligi ya muungano. Nilikuwa nawafuatilia kila siku baada ya kuaga hapa. Nimefurahi kwamba katika kundi lenu nilikuwa nyinyi ndio timu pekee ya kiwizara, lakini zote kundi lenu mlikuwa na timu ya majeshi. Mlikuwa na timu ya zimamoto, mlikuwa na timu ya JKT Makutupora, mlikuwa na timu ya Eagle na matimu yote ya majeshi, mafunzo. Lakini niwashukuru sana, naomba niwajulishe umma huu wa TAMISEMI, hawa wadada walihakikisha timu zote za majeshi wamefunga zote katika kundi la timu yao. Mkatoka hapo mkaingia nusu fainali. Nusu fainali mmekutana na timu nyingine ya jeshi, Jeshi Star. Bahati mbaya ni kwamba ninyi ni raia, lakini mkahakikisha katika nusu fainali mnashinda kuingia fainali. Hongereni sana. Mkapata fursa kukutana na timu nyingine ya jeshi ambao ni JKT Mbweni, ambao hao ni mabingwa watetezi, ni mabingwa wa kihistoria kila mwaka. Mkaingia nao fainali, mkawapiga kipigo cha paka mwizi. Na ndio maana nikasema leo niwapokee kwa heshima maalum. Katika historia ya TAMISEMI ambayo sasa iko chini ya Dr. John Pombe Magufuli, timu yake katika ofisi yake imechukua ubingwa wa muungano. Hongereni sana sana. Ndio maana nikasema mtapokelewa kwa heshima, kwanza mtasafiri kwa heshima. Hakuna pressure, hakuna stress. Kwa nini mpate stress? Mmesafiri kwa heshima, mmepokelewa kwa heshima. Na ndio maana nikasema leo ofisi itasimama kidogo kwa ajili ya mabingwa hawa ambao mabingwa wa kihistoria.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikwambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3.
Tu Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824, na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga, njoo sasa Don Technologies Limited.